Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo nimekuja na somo zuri ambalo ili kwa ajili ya kuwakomesha sasa wale wezi, wanga na wale wote ambao wanapenda kuchezea chezea mali za watu. Somo letu la leo tuta namna ya kutengeneza nyoka sasa kwa ajili ya kulinda labda shamba, nyumba, chochote. Mwaka mmoja kuna kipindi zamani zamani nilipokuwa mdogo, kuna mzee mmoja alikuwa amepanda mikorosho. Baada ya kupanda mikorosho, sisi tulikuwa tuna tabia kipindi kitu tupo wadogo, tuna tabia kwenda kuchukua korosho. Sasa kuna kipindi ukienda katika zile korosho zake, yeye kama hajakuruhusu uende, utakutana na mabalaa Sheikh. Yaani mabalaa. Sasa kipindi hiko tupo wadogo wadogo sana, tulikuwa hatujui chochote. Yule mzee alikuwa anaogopeka sana pale kijijini. Sasa hivi tayari ameshakufa, ni marehemu. Yule mzee ukiwa ukienda kwenye shamba lake la korosho, aidha utakimbishwa na nyoka au kuna hadi fulani unaweza kujisikia ya hoga mkubwa. Mzee alikuwa ni hatari. Sasa kwa nini watu waga wanafanya hivyo? Nyoka watu wanatengeneza kwa ajili ya kulinda mashamba yao, kwa ajili ya wengine wezi wasiingie katika mashamba, wengine katika miji. Na ukimwona mtu anafanya hivyo, kuna watu wanaiba ng'ombe za watu, wanaiba vitu vya watu, yani vyovyote vile. Hapo hivyo wameumbwa wao kwa ajili ya wizi tu, ndio mambo hivyo. Yaani wameumbwa yani wao watu wa tamaa tamaa tu, maisha yao ni kutamani tamani vitu vya watu. Kwa hiyo hii itasaidia mtu yoyote ambaye ataingia kwenye shamba la mtu akute nyoka, au mji wa mtu akute nyoka. Sasa kile kipindi nikawa najiuliza, huyu mzee kwa nini ametegeshia sisi nyoka? Yaani ukifika tu unataka kuiba korosho, yaani wewe kwa sababu ukienda shamba la mtu pasina kuomba lazima wewe unaiba. Sasa tulikuwa wadogo wadogo tulikuwa tujui masuala ya kuiba na kufanya, tunajua tunaenda kuokota tu korosho. Sasa ukiwa umeenda kule shambani kwenda kuokota zile korosho, unakutana na nyoka mkubwa, yani nyoka mkubwa anakukimbiza mpaka unakimbia. Sema hiki nini tena? Kwa hiyo nikawa najiuliza wanafanya fanya vipi hawa watu? Na kuna mwingine alikuwa ukienda kwake unakutana na watu wanadhikiri la ilaha illa Allah, wanafanya dhikiri. Kuna jamaa alienda asubuhi anasema, mbona kwako kila nikija nakutana wanafanya dhikiri wewe? Watu wengi anaambia wewe ni mchawi ulikuja kuroga. Kwa hiyo ukiroga lazima ukutane na johari, lazima ukutane na watu wanafanya hiyo. Wale wazee walikuwa wanatumia pembe za mbuzi, wanaweka vitu vyao kisha wanazifikia katika majumba yao. Pembe zile za mbuzi kuna namna wanafanya kisha wanaweka katika mapembe yale. Kuna haya moja ipo katika Surah Bakara, watu wanaitumia sana kufanya hiyo kitu. Ukifanya hiyo mchezo, ukiingia katika nyumba yoyote ya mtu ambaye afanya hiyo kitu, kama hujakuta watu wanafanya dhikiri katika nyumba yake, basi utakuta tu hata maji tupu. Kwa hiyo wanga wengi wanaogopa nyumba sampuli hizo, na watu huwa wanakinga majumba zao majumbani kwao kwa sababu ya kuogopa wezi na wanga. Sasa kwa hiyo sasa leo nimekuleteni somo la kutengeneza nyoka, yani kumtengeneza nyoka mtu yoyote ambaye atakuja katika biashara yako, atakuja katika nyumba yako, atakayekuja katika kiwanja chako, katika shamba lako, hawezi kufanya chochote, atakimbia na hatorudi na chochote. Ili kwanza utengeneze nyoka, watakiwa utafute kuna mnazi fulani, minazi mifupi ile minazi ambao nazi zake zinakuwa za kijani. Asamani nazi zake zinakuwa za njano. Na mnazi wenyewe unakuwa mfupi lakini pia ni wa njano. Tafuta ule mnazi, tafuta zile yale manini yale. Nini ya mnazi zile. Chukua zile chelewa ambazo zitakuwa na chelewa. Makuti. Chukua, andika majina manne ya malaika wakubwa katika ulimwengu. La kwanza, jina la kwanza la mnazi andika Jibril. La pili andika Israil. La tatu andika Mikail. La nne andika Israfil. Andika hayo majina. Baada ya kuandika hayo majina, yasomee katika kila jina moja. Somea sote Kamari mara tatu. Yaani kila jina moja unaisomea Kamari mara tatu. Ubani wako kipindi unafanya hili jambo, huo ubani mashtak ambao ni mushtak, au utachukua uvumba pamoja na alititi na punje za vitunguu saumu kipindi unafanya vile jambo lako ile. Chukua katika kila jani moja, somea sote Kamari mara tatu. Kumbuka majina yanakuwa manne ya mnazi, manne. Kila jina moja ambalo mliandika malaika wale wanne utalisomea sote Kamari mara tatu. Baada ya kumaliza hivyo, hapo unatafuta yale mahindi Unga wa mahindi ambao tunatumia kwa ajili ya ugali, unachukua utaweka yale majani, utayafunika na ungo, utaweka huku ungo na huku ungo. Ukiyasomea vizuri yale majani, siku ya pili yatageuka kuwa nyoka wadogo, nyoka wapore, lakini ni wakali sana. Aidha waone kwa macho yako ya kawaida, au wewe mtu akija katika hiyo kazi ambayo unataka kuifanya, mtu akija anakuambia kwa fulani kuna nyoka. Sawa sawa. Baada ya kutengeneza vizuri na kuyasomea, ukachukua na ule ungo, kisha utakuwa unaweka katikati ya uwanja wako au shamba lako, pembeni mwa shamba. Baada ya kufanya hivyo, utaambiwa kila siku. Baada ya kufanya hivyo utaacha, baada ya siku 7 utaendelea kuwa wakubwa na utamizizi utakuwa ni majini ambao wanajibadilisha kuwa nyoka. Yeyote atakayekuja katika mji wako au shamba lako ataambia wenzake, akiwa mwanga akiwa mwizi, ataenda kuhadisia wenzake kwamba kwa fulani fulani mchawi, fulani kuna nyoka. Hii ni kinga nzuri sana katika shamba au katika nyumba. Zipo kinga nyingi nzuri, lakini pia ni miongoni mwa kinga nzuri. Japokuwa zipo kinga nyingine kwa mashehe ni hatari. Ila kwa leo tunasoma somo hili la kinga, jinsi ya kutengeneza nyoka na kufanya kuwadhibiti wale ambao wezi na wachawi. Hii itakusaidia kwanza mwanga aingie katika hiyo shamba lako au nyumba yako, lakini pili hamna mwizi yote atakayediriki kuingia katika hilo shamba lako. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa kinga bora na kinga kubwa. Kwa yote ambaye anataka kufanya basi afanye kwa usahihi, lakini akumbuke pia anafanya hivi hawe akiwa msafi na afanye jambo lake hili Ijumaa kuamkia Jumamosi akiwa amevaa nguo nyeusi. Amani juu yenu na kupendeni sana. Shukran.